Karibu katika kambi ya Kakuma, nyumbani ya zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Katika kambi ya Kakuma 3 yupo Amar Adam, mkimbizi kutoka Darfur, Sudan, ambaye alitenganishwa na ndugu zake alipokimbia vita mwaka 2004.
Nakuja hapa juu ya vita, sababu ndo ilikuwa vita mbaya sana. Yani huko wakati naanza, yani ukiingia kijiji ama mahali yoyote, au hakuna najua mama, baba, mtoto, yote na kuua tu.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC na shirika la Msalaba Mwekundu katika mpango maalum wa kurejesha na kudumisha uhusiano wa kifamilia zimekuwa kwenye mradi wa miaka kujaribu kuwaunganisha wakimbizi hao na kurejesha raha ya kuwa na familia kamili. Agao, mhudumu wa kujitolea wa Msalaba Mwekundu, anatuelezea kuhusu mpango huu.
RCM, tuko na TR tracing services, na tena tuko na wifi, tuko na phone call, direct phone call tunapeana watu kwa community.
Katika kambi ya Kalobeyei, sehemu ya kambi kubwa ya Kakuma, tunapoingia tunapokelewa kwa furaha kubwa. Faustina si jina lake kamili, alikimbia mizozo ya familia miaka mingi iliyopita nchini DRC.
Na wandugu wenye nilikuwa nao ndo wale tumepoteana. Sasa hiyo ilikuwa nilikaa na huzuni sana, lakini tu venye niliandika barua, barua ikakuja, nilifurahi sana kusikia wandugu zangu wako. Hata ningepata ngizi wandugu yangu wakuje hapa, naweza furahi sana. Sasa naweza kuongea nao, na wauliza habari ya huko, wananiambia. Sasa hii nafurahi sana.
Baada ya kukutana na timu ya Msalaba Mwekundu na kufahamishwa kuhusu mpango wa kuunganishwa na jamaa zake, alithubutu mara ya kwanza na kufaulu pakubwa mara ya pili kuwa kwenye mawasiliano na jamaa zake. Mariko Ikov kutoka ICRC anasema japo wakati mwingine mpango huu huwa mgumu, inafariji wanaporejesha tabasamu kwa wakimbizi hao.
It is also a source of anguish and anxiety for the families of the missing persons.
Ni chanzo cha wakimbizi na familia zao kuwa na kiwewe, simanzi.
It's very difficult to be waiting for news, sometimes after years.
Ni vigumu sana kusubiria habari njema kwa miaka mingi. Wakati mwingine kutafuta huchukua miaka na kuleta machungu.
It's extremely painful for families. And what we try to do on our side is to stay pragmatic and continue to do everything that we can.
Tunachofanya ni kujaribu kuwa wazi kwao na kufanya kinachowezekana.
Takwimu za ICRC zinasema mwaka jana ilifanikiwa kupata matokeo chanya katika kesi 48 zilizokuwa zinafuatilia.